Na serikali kutoa mwongozo wa ununuzi na uuzaji wa parachichi. Wakulima mkoani humo wameomba elimu kuhusu matunda hayo iendelee kutolewa kwa maslahi mapana ya biashara ya zao hilo, ikiwemo kudhibiti mianya ya wafanyabiashara wadanganyifu, kama anavyotueleza Emmanuel Kalemba.
Ni takribani miezi miwili imepita tangu serikali kupitia Wizara ya Kilimo kutoa mwongozo wa uchumaji wa matunda ya parachichi katika maeneo ya uzalishaji, na katika mwongozo huo unamtaka mnunuzi kuwasilisha ombi wizarani ili aweze kupewa kibali kwa ajili ya kuchuma matunda katika maeneo ya uzalishaji. Baada ya kuwasilisha maombi, waliopewa jukumu la kufuatilia ni mamlaka ya mimea na viuatilifu wakishirikiana na serikali za mitaa katika maeneo ya uzalishaji, ambao watakuwa na jukumu la kufika katika maeneo ambayo mnunuzi kaomba kujiridhisha kuwa maeneo hayo tayari matunda yamekomaa kwa ajili ya kuchuma.
Kutokana na huo mwongozo wa serikali uliotoka, endapo viongozi watakuwa strict au watakuwa makini, natambua parachichi ambazo zinaenda sokoni Ulaya zitakuwa nzuri, na baadhi ya wakulima au wenzetu walaji ambao wanakula Ulaya hawataendelea kulalamika kwamba matunda ambayo yana nembo ya Tanzania yamekuwa sio mazuri, tunda limekuwa inaonekana limesinyaa ndani, lina michirichirizi, tunakuwa tumeharibu soko letu.
Msisitizo unaotolewa ni kuhakikisha kuwa elimu inaendelea kutolewa kwa wakulima ili kufahamu ishara za matunda ambayo tayari yanapaswa kuvunwa.
Tumetabika kwa muda mrefu, leo ndio unakuja ufumbuzi wa kujua kwamba parachichi inatakiwa iuzwe ikiwa ya namna gani, na mkulima awekewe sheria. Sio kwamba awekewe sheria tu mnunuzi, na mkulima awekewe sheria. Pata atakapoonekana amevuna parachichi haijakomaa, naye achukuliwe hatua, kwa sababu ni mharibifu wa kibiashara, ni mharibifu wa masoko, ni mharibifu wa masoko. Na bei nayo itambulike, naye mkulima ikionekana ameuza chini ya bei ya serikali, naye pia akamatwe. Kwa nini anauza chini ya bei ya serikali? Mamlaka ya serikali, bei hii hapa ina guarantee, basi ndio itembe guarantee. Ukisikia kwenye vyombo vya habari Ulaya huko parachichi ni gharama sana, lakini huku kilo moja unaweza kuwa inauzwa 1800, pengine itakuwa 2000 na kitu.
Kali iendelee kutoa elimu ya ukomavu wa matunda. Hapo ndo kipengele ambacho wakulima wengi tunafeli, kwa sababu matunda kila kanda zimetofautiana muda wa ukomavu, hali ya hewa zimetofautiana. So tunachoomba serikali na pamoja na viongozi wa idara ya kilimo wakaze mkazo kwenye suala la ukomavu wa matunda.
Pamoja na mwongozo huo kujikita katika usimamizi wa ununuzi wa matunda ndani ya nchi, lakini pia mwongozo huo umejikita katika kusimamia ubora wa viwango vya matunda ambavyo vinasafirishwa kwenda nje ya nchi. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.